Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqitu Ibrahima sallallahu wasallam alayhi laylata usriya bi ila sama faqala ya Muhammad aqri ummataka minni salam wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba adhbatu alma wa annaha qi'an wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Rawahu at-Tirmidhi. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza juu ya ujumbe aliopewa na Nabii Allahi Ibrahim katika usiku wa Lailatul Isra, usiku ambao Bwana Mtume alipaishwa kuelekea mbinguni. Anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ambayo alisafirishwa kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis akimtumia mnyama maalum ambaye anafanya kazi hiyo kwa waja wachache wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama huyu ni Buraq aliyempanda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake mbili tu, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Alipotoka Makka kwenda Baitul Maqdis ambayo inaitwa safari ya Isra, kisha alipotoka Baitul Maqdis kwenda mpaka katika wingu wa saba ambayo inaitwa safari ya Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikutana na Nabii Allah Ibrahim, alikutana na Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Nabii Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, nisalimie watu wako huko ukienda, waambie Ibrahimu anawaambieni salamu alaikum, kwa wasalimie. Lakini jambo lingine, Muhammad, nenda kawaambie watu wako kwamba pepo huku peponi mambo yake super tayyibatu turba, mchanga wake wa peponi, mchanga wake unanukia. Mchanga wa peponi ni mchanga unaonukia, umetiwa manukato, unanukia vizuri sana. Lakini pia maji yake ni matamu, sio kama maji yao ya huko duniani huko. Maji ya peponi sio kama maji yako unaokunywa kutoka Ruvu pale. Maji ya peponi matamu, yanatoka katika vyanzo tahur. Kawaambie watu wako, lakini waambie ardhi ya peponi ni tambarare, hakuna mabonde wala milima bwana, imenyooka nzuri, inavutia, ina rutuba, ina rutuba, inamea vizuri. Waambie wajitahidi kupanda mimea huko katika pepo yao, na kwamba mimea ambayo watakuja kuitumia wao huku wanaipanda wenyewe kule duniani. Mimea hiyo inapandwa vipi? Akasema subhanallah. Ukisema subhanallah umepanda mmea mmoja, alhamdulillah umepanda mwingine, la ilaha illa Allah umepanda mmea mwingine, Allahu akbar umepanda. Kwa hiyo waambie wasio wavivu huko, watengeneze bustani zao huku, na kuzitengeneza kwenyewe ni dhikri tu.
Sasa wewe hata zile mara 33 zile subhanallah subhanallah, wallahi mtu unashangaa kabisa, huyu jamaa anaona tabu gani huyu? Yaani utafikiri mtu katika msala ule amekaa na kichefuchefu kwamba ikishatoa salamu alaykum huyu anataka kwenda kutapika nje. Habibi, tatizo liko wapi? Sasa unaweza ukamwona mtu kainuka kwa kasi hapa, alafu ukamkuta kakaa kwenye gogo hapo nje. Ala, hiyo huyu mbio zote zile umeishia kukaa kwenye gogo hapo. Ah, msikilize anachokiongea. Wewe umeliona lile goli la yule Pajob, ile bonge la striker. Ah, bwana, sasa hii ungezungumza hata saa 3. Hii inachacha, kwani hii habari haichachi hii. Nataka kulisifu goli la Simba, ukitoka hapo utalisifu. Maliza kwanza haya ya humu ndani. Sheikh Nugaz, yani hii ni mifano tuliyokuja haraka haraka kwa sababu ni mfano umekuja haraka. Maana nimuona katibu amenitazama, mbona kaja na mfano huu? Ndio mfano wa haraka wa leo. Kwa nini lina yani hili jambo kwa nini linakukatisha na kufanya tasbih? Hizi tumezisema fawaidi zote hizi, faida zote hizi tumezieleza za tasbih, fadhila zote tulizozieleza za tasbih. Huna muda wa kuzileta peke yako wakati mwingine, basi hata hizi mara 33 pamoja na wenzio katika sala. Wakati mwingine mtu mpaka anataka kuwakatisha watu. Unaweza kukaa ukamwona mtu ameshamaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anaanza kugeuka nyuma, anaona huku kuna mtu anaswali, anageuka upande wa pili, anaona huku kuna mtu anaswali, anajisonya eti. Hivi bwana, unajisonya kwa lipi? Yaani huu muda utakaokaa kumsubiri huyu amalize kuswali, si unatumia tasbihi? Kesi iko wapi? Ha? Sheitani anajua faida zilizopo katika dhikri, hataki kukuruhusu upate faida hizo. Usikubalie, usimkubalie. Sema nitakaa na nitafanya dhikri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie na atuongoze na azifanye ndimi zetu kuwa nyepesi katika kumtaja na kumtaja mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.